Stori yangu ni fupi bwana. Investor bwana akapenda status, I mean Instagram page zangu, TikTok, akatembelea huko YouTube, wapi wapi. Akani approach. Mimi nikafikiri niko peke yangu, kumbe tuko watano. Akasema na project, ana hela nyingi sana. Na project nataka sisi tuifanye kwa kutumia content creation. Hey, ndugu yangu, macho yalinitoka. Sasa nitafanyaje?
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
So tukaenda tukamsikiliza tajiri yetu, boss kubwa, mfalme tajiri, akatuelekeza kila kitu. Challenge inatakiwa ianze tarehe 1 mwezi wa 6 kwa miezi 10. Kwa hiyo tuna tarehe mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwakani tarehe 31 ndo challenge inaisha. Imagine. La, miezi 10. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutafuta project yoyote ambayo unaweza ukafanya uka create content nzuri ambayo inaelimisha na inafundisha na ina inspire at the same time. Ehe, sasa mimi nilikuwa approach kwa sababu mimi nilionekana maudhui yangu yako tofauti na watu wengine. Kila mtu alifuatwa kulingana na difference alivyoonekana. So I was told to do the feminine side ya vitu nitakavyofanya, yani as a feminine, lakini niweze kufanya vitu vya shughuli za kijamii. Ndio nimeangukia hapa shoga yenu.
There is God oh.
Hebu niambie mpenzi mtazamaji, unaona nitaweza? Hebu drop a comment hapo, unaona nitaweza? MILION 780 nitaipata au siipati? Comment hapo chini. Ukimaliza subscribe hapo juu.